Simba dhidi ya Biashara United. Simba wanapata ushindi wa magoli 4 na tumeshuhudia Biashara wao wakiwa michezo yao miwili ya nyumbani pia walikuwa wamejikusanyia alama 6.
Sita.
Niliona pia mabadiliko kwenye kikosi cha Simba ambacho tumekizoea hivi karibuni. Meddie Kagere leo tumeona ameanza, lakini Morrison ambaye amekuwa akianza leo ameanzia benchi, lakini pia Boko sikumuona kabisa kwenye kikosi, pia Mkude pia sikumuona katika kikosi.
Hata katika eneo la ulinzi Kennedy naye hakuanza leo, Pascal Wawa tukimuona anaanza. Nafikiri unaona kuna namna tofauti ya kujipanga kwa ajili ya mechi kutegemeana na mahitaji ya mechi husika. Wote tunafahamu namna ya ugumu wa kucheza kwenye viwanja vingi ambavyo viko katika mikoa mbalimbali hapa nchini, ukiachana na hivi viwanja ambavyo kila mtu anafahamu ubora wake. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima uchague kikosi kwa mujibu wa sehemu ambayo mnakwenda kucheza, mnahitaji kucheza aina gani ya mchezo ili muweze kupata matokeo. Ukiangalia kwa mechi ya leo, binafsi hata jana hapa nilizungumza kwamba nilitarajia kuwepo mabadiliko katika baadhi ya maeneo kwenye kikosi kutokana na mazingira ya mechi zao mbili zilizopita Simba zilivyokwenda. Mabadiliko yamefanyika na kweli tumeona kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo ni chanya ambavyo vimejitokeza. Kwanza, hawakuruhusu goli katika wavu wao, wakati mechi mbili zilizopita waliruhusu goli karibu katika mechi zote mbili waliruhusu goli moja moja, lakini kwenye mechi hii pia wamefunga idadi kubwa ya magoli ambayo hatukuyaona pia katika michezo miwili iliyopita. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamekuwa chanya sana. Clatous Chota Chama imefika wakati tumezoea sasa ubora wake, yani unashindwa hata ni kitu gani tena cha ziada uweze kukisema juu yake kwa yale ambayo amejaribu kuyafanya. Alikuwa ndio driver wa timu leo, yeye ndo anayeamua tufanye nini kwa wakati gani na vile ambavyo anataka ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda. Lakini nimeona pia kocha anaonekana hana haraka sana ya kuwaingiza watu wapya katika kikosi chake, wachezaji waliosajiliwa kwa maana waliokuwa kwenye ndo msimu wao wa kwanza. Lakini leo nimeona ameingia Bwalya, ameanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini kuanza kwake kunaonyesha kwamba tayari ni mtu ambaye ameanza kuzoea na kuweza kutengeneza muunganiko na wale viungo ambao amewakuta kwenye kikosi cha Simba.
Ameanza.
Lakini kwa asilimia kubwa wachezaji anaendelea kuwapa nafasi mwalimu ni wale wachezaji ambao tayari wameyazoea mazingira ya klabu ya Simba, na pengine ndio maana tunaona ni timu ambayo inacheza, unaona hii ni timu inacheza, sio uwezo binafsi wa mtu mmoja mmoja unaamua matokeo, bali unaona uchezaji wa kitimu unaamua matokeo. Lakini tusiache kumpa credit mtu kama Muzamiru Yasin Mkazuzu, ambaye kimsingi alikuwa anaonekana kama ni miongoni mwa watu ambao nafasi yao ni finyu sana kwenye kikosi, lakini katika mechi zote tatu za msimu huu za Simba Muzamiru amekuwa katika kiwango bora sana. Mechi mbili za ugenini alikuwa bora sana, halikadhalika hii leo Muzamiru ameperform katika uwezo wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nafikiri wanaendelea Simba pale ambapo wameishia, wakiwa katika uwanja wa Mkapa. Kusema ukweli, huwa ni hatari mno kwa wapinzani.
Sema Chama yule bwana anafanya yani mpira uone hata kama mimi naweza kucheza. Yaani kama mpira kama rahisi hivi.
Mambo magumu anayafanya kwa njia rahisi.
Kwa njia nyepesi.
Umeona goli lake la pili, amepewa pasi ambayo pengine kwa mawazo ya kawaida unataka tuunganishe ufunge, lakini kachelewa kwanza kidogo tena ili yule beki ampishe.
Pale unaweka, si unatumia. Yaani pap.
Yani bwana mimi nipishe kwanza niweke. Alafu assist ya goli la 4 la Chris Mugalu. Kazi nzuri sana ilifanywa na Bernard Morrison kupeleka mpira pasi kwa Chama. Lakini sasa Chama yeye Mugalu yuko mgongoni mwake hamuoni, lakini kausukuma mpira na ukafika kwa Mugalu.
Site mila hizo zinaitwa.
Tayari sana. Kwa kweli ni MVP ambaye alistahili kabisa, na pengine anaonyesha kwamba kuna kitu kingine anakitafuta kwa msimu huu.
Yaani sio mchezaji bora kwa bahati mbaya.
Kabisa, kabisa.
Anathibitisha hilo. Ukiangalia msimamo baada ya michezo ya leo, Azam yupo kileleni, michezo mitatu alama 9, akifuatiwa na Simba ambao wana alama 7 baada ya michezo mitatu. Alikadhalika Dodoma Jiji FC wana alama 7 michezo mitatu. Young Africans alama 7 baada ya michezo pia mitatu. KMC wao wana alama 6 wakiwa na michezo miwili. Kama kesho watapata matokeo ya ushindi, basi wana uwezo wa kwenda pia pale juu kileleni. Lakini pia nawaona Biashara wakiwa na alama zao 6 katika michezo mitatu. Hizi ni zile nafasi za juu. Huku chini Mbeya City bado anaburuza mkia pamoja na Mwadui, ambao Mwadui wanacheza kesho, chochote kinaweza kikatokea.
Na nitaka kuongeza kitu Mkazuzu kwa Mbeya City ambao umewataja kwa wanaburuza mkia.
Tuangalie
Ukiwa kusema ukweli, kwanza wameanza wana ratiba ngumu kidogo. Unatoka Dar es Salaam kucheza na KMC, unacheza na Yanga, unaenda Mbeya unakutana na Azam.
Kwa hiyo kusema ukweli wameanza na ratiba
Ni ratiba ngumu au labda timu yao haiko vizuri. Kwa hiyo kwa sababu unajua ukiwa hauko timu bora, kila timu unaiona ngumu. Yaani sawa jana Manchester na Crystal Palace. Yaani mechi ni ngumu. Yaani sio kwamba hiyo timu unaocheza nayo labda kumbe wewe ni timu yako wewe dhaifu, alafu unaanza kuona kila mechi ni ngumu.
Sasa
Kwa sababu mechi mfano uzani wa KMC na Mbeya City, si timu za daraja moja unaweza kusema.
Kwenye uhalisia sio timu za daraja moja kwa sasa hivi. Kwa namna ambavyo hawa KMC walivyofanya wakati wanapanda daraja na namna ambavyo msimu uliopita walipitia changamoto, lakini kila mtu alikuwa anafahamu kwamba ni timu ambayo ina kikosi bora, isipokuwa kuna changamoto ziliwarudisha nyuma. Msimu huu unaona kabisa wamejaribu kuwekaweka mambo sawa katika baadhi ya maeneo ambayo kuna watu wameondoka. Kwa hiyo KMC kusema ukweli ni miongoni mwa timu nne bora katika ligi kuu Tanzania bara kama utapima kwa uzani wa vikosi vyao kwa msimu huu.
Kwa msimu
Yani achana na msimamo ulioshuhudia msimu uliopita. Ukitazama uzani wa vikosi vya timu zote,
au kwa mechi hizi. Kwa sababu kwa mechi hizi wana alama 6, wakishinda kesho wanarudi kileleni.
Mimi sio kwa mechi hizi, mimi na imani kwa ubora wa vikosi vya hizi timu za ligi yetu kwa msimu huu.
Sasa una uangalia ubora kwa kuangalia majina ya wachezaji walionao au kwa takwimu na namba?
Sasa katika hali ya kawaida ni ili ufahamu ipi kipi.
Kwa sababu kuna timu ukitaja majina ya wachezaji umeshafungwa, lakini ukija uwanjani unakuta hali ni tofauti. Kwa hiyo usije ukachanganya hapo.